Sisi kama wana Jubilee tuko tayari kupigania kiti cha Ol Kalou kwa sababu imekuwa sasa desturi ya United Opposition. Wale ambao walikuwako kule katika kiti chochote, iwe ni ya MCA ama ni ya ubunge, senator ama ile ingine, imekuwa walikubaliana ya kwamba the party that was holding that seat continues defending that seat. Ol Kalou tutakuwako kama Jubilee, na kwa sababu sisi wote tuko katika United Opposition na tumekuwa tukiambia Wakenya ya kwamba tutafanya kazi pamoja kuondoa serikali iliyoko, basi Ol Kalou itakuwa dhihirisho ya kwamba tunafanya kazi pamoja ama wengine wamekuwa werevu kuliko wale wengine. Being part of the United Opposition, we then know that the seat that was left by the late Kiaraho ya Ol Kalou constituency, it belongs to Jubilee, and we in Jubilee have started preparing ourselves for that by-election. We want to deliver the seat on behalf of the opposition because we want to ensure that what Kiaraho was doing, what the party was doing, continue being done until the end of the term. And since we have already set precedents elsewhere, I do not see how different it can be here at Ol Kalou. Kwa mambo ya IEBC, kwa sababu wanaendelea, what we had in Mbeere is that people from other constituencies went and took part, some even voting in Mbeere while they were not registered members of Mbeere constituency. We don't want that repeated here at Ol Kalou. Na tutakuwa macho na raundi hii, hatutaki mchezo. Watu ambao hawajui Kipipiri ilikuwa wapi, Kipipiri ilikuwa Nyandarua. Na what we showed Moi, we are going to show it to William Ruto also. Na kwa William Ruto, Daktari Samoei William Ruto, yeye alikuwa rafiki wa karibu wa Mheshimiwa Kiaraho hata kwa familia, na alisema wakati ya mazishi, na pia akasema anapenda watu wa Nyandarua sana na angetaka tuendelee na tumalize mambo ya projects ambazo zilikuwa zimeanzishwa na Kiaraho na zile zingine ambazo amekuwa akitu promise miaka nenda miaka rudi. Akasema mwenyewe tutamjua kwa vitendo wala sio kwa maneno tena. Siachane na hii kiti ya Ol Kalou, tumalizane naye haraka, aendelee na kazi ya kufanyia wakaaji wa Ndaragwa wa Nyandarua kazi, na hii Ol Kalou aambie UDA waachane naye. We leave the people of Ol Kalou at peace. It will be a very easy thing because then we don't even have to spend a lot of money and time, and it is only one year. Na hii serikali ya UDA ya Ruto, kwa nini inakimbizana na viti kila pahali? Ya nini? How does it help it? Ile utawasaidia ni kazi watafanya, si kuchida chida viti hapa na pale. Hiyo kazi tuliachana naye. He's been running against himself. The only reason why we are in Ol Kalou is because it was a Jubilee seat. Lakini kama sisi kama chama tulisema we are not going to run around running for by-elections all over the country. Hii ilikuwa wakati ya kufanya kazi. Na if really William Ruto believes in what he has been saying, tutamwangalia na Ol Kalou. Yes. The other thing ni mambo ya goons. We have already seen some very unfortunate incidences happening, I think, in Embu and Meru yesterday, where people were killed because they were protesting against things. We do not want protesters shot, and we do not want to get into a country of goons. And I've said this, the government of the day has the single responsibility of ensuring that goons are removed from our midst. They cannot be part of our politics. They cannot be used as a political tool.